Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutenga fedha bilioni 266 kwa ajili ya mradi huu. Tunampongeza sana, piga makofi kwake. Na kwamba tayari serikali imeshatoa bilioni 40, ndio hii kazi ambayo tunaiona inaendelea hapa kwa taarifa ambayo tumepewa. Na wamesema wameanza karibu wamemaliza, kuna sehemu ambazo walikuwa wameanza wamemaliza, karibu wanamaliza nyumba ambazo wanazijenga kwa ajili ya ofisi kama sikosei. Kwa hiyo sisi tunampongeza sana rais wetu. Bado tunaendelea kuishauri serikali iendelee kutoa fedha kwa wakati ili kusudi wenzetu hawa waweze kumaliza huo mradi kwa wakati kama ambavyo tumekubaliana. Nina hakika kwa sababu Mama Samia ameamua kwa makusudi kabisa kwamba anaijenga gati hii hapa, na hakika fedha hizo zitatoka kwa wakati ili kusudi mradi huu uweze kukamilika na wananchi waanze kupata manufaa katika mkoa wetu huu wa Lindi hususan pamoja na Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, niwashukuru sana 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 kwa kazi nzuri ambayo inaonekana hapa. Tuendelee kushirikiana na wenzetu hawa, tuwape ushirikiano ili kusudi waendelee kufanya hii kazi nzuri ambayo Mama Samia ameamua kabisa kwa makusudi kuifanya Kilwa iweze tena kuonekana katika uso wa Tanzania. Lakini nichukue nafasi vile vile kuwaambieni ndugu zangu, yako maneno unataka nini? Ile kumwacha tu swala la ubalozi imekuwa nongwa. Kwani watu wengine hawapo? Mzee yule kachoka, uso umemparama. Kwa nini waache vijana sasa hivi wanataka wao wanaendelea na swala la uteuzi? Hapana, Rais Samia ameona kwamba yule mzee kachoka, ndio maana kamwacha. Sasa imekuwa nongwa, imekuwa ndio mahala pa kumtukana Samia. Sisi tunaendelea kumtia moyo Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba kazi hiyo anayoifanya aendelee nayo.